Wenyewe. Yaani nyumba za siku hizi unatembea unafikiri rafiki yangu kuko kimya. Watoto.
Pita.
Hey. Shemeji vipi tena mbona kama matanga?
Shemeji, sijisikii vizuri jamani.
Hujisikii vizuri yote na vipi? Nini shida?
Yaani najisikia kama homa, mwili unaniuma wote.
Sasa umepima au ndo dawa zako unazijua mwenyewe?
Ah, sijapima hata. Oi.
Mjini kuna watu wabaya hapa.
Hapa namsubiri mume wangu hata arudi tuende hospitali. Yaani
Shemeji yuko naona mnaenda kupoteza hela. Mimi hata sitaki kukuficha na wala sitaki kukuchelewesha nikumalizie chaji. Kwanza yupo kaondoka.
ametoka.
Tena hapa sina nini tukaanza kujaza mijenze minyenze tena hapa akasema.
Ametoka.
Mimi shemeji mimi naona hujatoka wewe. Twende nikupeleke Bagamoyo. Shemeji umelogwa. Na mimi aliyekuloga namjua. Kwa sababu kuna rafiki yako mmoja kila Cheusi.
Laxy cha masiara. Nani aniloge mimi? Kwa kipi?
Mimi ndugu yako unanidai na ugomvi na wewe, na ugomvi na Cheusi.
Maskini mimi nalogewa nini tena? Hauna ugomvi.
Shemeji mimi sitaki hata kukuchelewesha wala hata sikutaki kukausha tumbo la uzazi. Cheusi kakuloga. Kwa sababu siku hizi mbili hizi ninavyomuona, yani niko nyumbani kwangu kule namsikia anacheka. Kwa nini anacheka vile vile? Yaani mtu tu bila sababu kupiga vitembele kutwa lakini anacheka cheka. Cheusi kakuloga. Tena ana mimba.
Najua mimba nayo.
Ile mimba usipoangalia ni ya mmeo. Sasa kakuloga wewe, amchukue mmeo.
Wewe Laxy bana una masiara.
Funika kombe mwanaalamu apite.
Una masiara sana. Cheusi hawezi kunifanyia.
Cheusi aanze kukufanyia, utalala hapa na ukitoka hapo nalala kwenye jeneza.
Hawezi kunifanyia.
Nilikuwepo. Nisinaga taka zimbovu.
Yaani jamani watu wana mawazo potofu.
Cheleweshe cheleweshe ni Cheusi shoga yako kakuloga na mtaka mmeo ufe wewe halisi. Hichi kibanda chumba kimoja naye anakitaka. Nani anapenda kula matembele? Kama utaki sio lazima, kazi yangu imeisha naondoka. Wewe Cheusi unavyomwangalia anacheka mpaka mtaa wa 9 nasikia kule nakwambia ukweli shemeji nimekuja yeye tena niita minyenze minyenze oh kasema muongo.
Hivi inawezekana hichi kitu kweli?
Wewe uone unavyoumwa hapo vimalaria, si unaviona hivyo vikatiki. Kesho kesho kutwa malaria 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 malaria. Ukitoka hapo kafa kafa kafa. Na mimi nitapost. Bangi yako hiyo nisipost Instagram nimeloga mimi. Shemeji bana kwa heri bana, basi kukiwa na kitonge uniambie. Mgonjwa unaumwa hata ubakishe hata ugali. Haya kesho.
Ngoja tu nitajua hili swala.
Cheusi. Hii nimekuona hicho kijola nikajua huyu Cheusi. Haya safari ya wapi saizi hea vimkoba tena naona mganga wako fundi. Maana mwanamume mpaka bega nimemkaa hivi kwa sababu ya kubeba kimkoba.
Marahaba babu.
Mapenzi tu haya.
Haya mapenzi bwana, huwezi kupata popote haya.
Sasa hii safari ya wapi ndugu yangu na maana unanuka ubaya hata perfume inasubiri.
Tunaenda kliniki. Mie.
Mtaa mzima, mji mzima, mimi si unajua friji langu.
Mimi nilijua tu hii salamu ya Chausi Chausi, kajua tu hii kuna kijambo.
Friji linachuja kama kichujio. Ndugu yangu,
Haya, kuna jipya gani?
Na kujua ndugu yangu, kafiri chako akagandisha.
kabla sijasahau mimi mwenzako kama unavyoniona, ulichokifanya sio kizuri.
Mie.
Wewe ndio nini kumloga yule shoga yako na vitembele ndo nakuazimia pale, vifungu vya dagaa ndo nakuazimia. Wewe ndio ukamloge mtoto wa watu, nimemkuta. Yaani ninavyoongea kama hawajazika saizi wamesafiri.
Ilo tunguli mimi silijui. Au uchawi mimi nimeanza lini kamloge binadamu mwenzangu?
Cheusi.
Kwa hiyo mchawi.
Nina shida gani?
Mke wangu mimi mchawi, si ndio?
Cheusi kaniroga. Usinione hivi.
Mie.
Mimi Cheusi kaniroga, anamtaka mme wangu na inasemekana hata ile mimba ni ya mme wangu, kwa hiyo kaniroga mimi ili mimi nife amchukue mme wangu.
Mume wangu mimi hamna, mbona haya maneno yametokea mume wangu mimi mimba hii ni ya kwako.
Yaani wewe kunibebesha kipochi mimi natoka huko na zurura kama mtu aliyewekwa limbwata afu mshenzi, kumbe mimba sio ya kwangu.
Siwezi kufanya hivyo mimi jamani, mbona haya mambo ni mimba ni ya kwako, mbona mambo ni mambo mimi siyajui.
Mimi roho yangu kama huwa mnavyoliona, roho yangu safi, sina tatizo, sijaja kuwagombanisha.
Nisikize basi na usio unatuchanganya.
Mimi hata siwezi kufanya hivyo mume wangu.
Sikiliza, una uhakika kitu unaongea?
Mimi mtu mzima kabisa, ndevu zimekomaa nyoa mpaka tena viumbe zinaisha.
Mtu mzima sio shida, una hakika kile unachoongea?
Mwambie tupeleke, twende. Mimi siwezi kufanya hivyo mume wangu, mimi nina shida gani kwako?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri, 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 subiri.
Ndio.
Mimba ya nani?
Ya kwako.
Ya kwangu mimi?
Ndiyo mume wangu, mimi siwezi kufanya hicho kitendo kabisa.
Wewe taarifa umezipata kwa mimba sio kwangu.
Yule bibi mwenyewe nimemkuta nyumbani kwake kwenye msala. Nimemkuta pale anakorofuka mtoto watu anataka kufa. Shemeji usinione hivi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mke wangu umeniweza.
Mimi na
Mume wangu.
Mimi
Umeniweza?
Cheusi,
siwezi kufanya hivyo
Kunibebesha mimi
cheusi, cheusi huyu.
mume wangu, mimi siwezi.
mapochi, unibebesha mapochi mimi natoka huko. Kumbe mimba sio kwangu, imewahiwa.
Mimi mume wangu ya kwako babangu, mimi siwezi. Mimi nakosa gani kwako? Nakosa nini kwako? Mimi siwezi. Laxy, unataka kunigombanisha mimi na mume wangu kweli?
Mimi roho yangu safi.
Sikiliza.
Mimi sigombanishi.
Basi tupeleke, twende tupeleke.
Mpeleke.
Mimi siwezi kufanya hicho
Twende.
Twendeni,
kitendo.
Twende.
twendeni.
Ongoza na wewe.
Mimi sina tatizo, twendeni.
Shika. Au acha nibebe mimi.
Kuwapeleka tu, mimi sina tatizo, twendeni.
Twende, twende, twende.
Mume wangu jamani.
Ah, umenikera bwana. Hebu twende.
Twende, twendeni.
Mume wangu angalia.
Wewe usije ukanitibua. Hivi wewe wakumpa Cheusi mimba?
Wewe
Wakumpa Cheusi mimba umekosa wanawake wote.
una akili mama?
Ng'ang'ang'ang'a.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza nikwambie kitu.
Wewe usije ukanitishia mimi mwanaume umeoza kaa kidude gani? Hivi hujaona mwanamke yule ni mwanamke kwenda kumtia mimba wewe?
Usinipande kichwani wewe.
Mimi kwamba nini?
Sitaki.
Kichwa kipi hicho kina akili kina makamasi?
Umenisahau, umenisahau. Nitakufumua, nitakufumua.
Hebu nifumue, nifumue kama mwanaume kweli, nifumue.
Usibishane na mimi. Nimekwambia usibishane na mimi.
Nisibishane na wewe.
Cheusi ndo nani? Mimi simjui. Simjui cheusi wala cheupe.
Cheusi simjui, sijui ni nani.
Wewe vipi unalazimisha nini?
Wewe
Haiwezekani.
Ha?
Mimi.
Twende tena.
Siwezi.
Mbona tena mikelele mikelele kumbe?
Shoga, afadhali umeleta miguu.
Wewe unachogombana nini?
Naomba ugonjwa ulionitupia mama uniondolee. Unanielewa?
Mbona hapa tena kuna huko?
Mbona mimi sielewi? Mbona maneno huku?
Mimi siwezi kukaa sehemu kama. Jamani baadaye mimi kukaa hapa tena naona kama nishinda.
Makelele huku makelele.
Wewe, rudisha mitendebu yako hapa.
Hebu rudi hapa wewe.
Rudisha mitendebu yako hapa.
Wewe sikiliza. Hebu kaa.
Nini bwana? Hebu njoo.
Kaa, wewe akae chini. Akae chini hapa chini.
Njoo hapa. Kuna nini?
Hivi ni vitu vya kuelewana.
Sikiliza nikwambie kitu.
Hivi ni vitu vya kukaa chini na kuzungumza.
Umetutoa kule. Tukasema twende tupeleke.
Ndio. Robert.
Sasa huyu ndo amemtia mimba mke wako, si ndio?
Oya jamani, samani nyumbani kwangu sielewi nini shida. Naona mmevamia, huyu anaongea, huyu anaongea, nashindwa kuelewa nini shida.
Sasa hapa kwenyewe mbona pana moto jamani?
Hebu tusikilize kwanza basi.
Shida ni kwamba huyu hapa kaja kanikuta nimelala zangu hapa, nikamwambia mimi najisikia kuumwa, mwili unaniuma.
Hebu shika na wewe. Shika kitu chako.
Ah, shoga yako kicheusi ndo kakutupia pepo, ndo kakutupia majini.
Bro, nisikilize.
Cheusi yenyewe huyu.
Mimi.
Blaza, na ngoja ngoja.
Wewe mbona umekuja kuniambia habari zake huyu?
Blaza ngoja basi. Blaza.
Wewe kaa kimya wewe nyamaza.
Mama uniponesha utaniponesha.
Ngojeni basi kwanza nisikilize niwaambie.
Kaa kimya. Wewe usiongee kitu.
Mimi bwana, mimi unavyoniona. Nguvu sina, mbio si, yani sina nguvu, mimi naweza kula, kukimbia tu kidogo. Tena mazoezi yenyewe madogo.
Na umbea ndo unaouweza.
Mambo ya ugomvi ugomvi mimi bwana tofauti. Kwanza nyinyi binadamu kwa nini mgombane? Kwanza kwani tatizo hapa nini? Chanzo kikubwa ni nini? Tatizo nini?
Hebu subiri kwanza bro. Unaona?
Ah, kwa hiyo hujui chanzo.
Brother, hebu subiri kwanza.
Ndio.
Unaona kama anazunguka zunguka. Huyu ndio tulikuwa tunaenda zetu kliniki nampeleka mke wangu.
Ndio.
Umeelewa? Kakusha njiani. Wewe bwana subirini kwanza. Shida nini? Ngombe bwana yeye. Huyu mkeo kapewa mimba na nani? Kwa jamaa moja akampa mimba ndo wa pili.
Yaani mimi.
Umeelewa? Yaani huyu hapa huyu.
Wewe hapa na ndo wewe.
Ndio.
Yaani wewe
Ngoja
Mimi nakujua.
umemjaza mimi mke wangu mimba.
hii.
Ya,
Mimi namjua shoga yangu.
Si umeelewa? Mimi muda wote nachukua kipochi hiki najiwekeza hapa, najua mimba ya kwangu nampeleka mtu kliniki, kumbe mimba sio
samani.
Nani ya kwake?
yangu.
Nani ya kwake?
Wewe umejaza mke wangu mimi mimba, si ndio hivyo?
Kwa mimba sio yako. Huyu ndo Cheusi.
Ndio huyu Cheusi kaja kaniambia hivi,
Ndio mimba.
Unajua?
hata ile mimba alionao Cheusi ni ya mume wako.
Nani kakwambia?
Huyu hapa.
Si huyu.
Wewe huyu.
Ngoja. Unajua hivi vitu mimi kama vinaingia hivi lakini yaani inanichanganya. Hivi vitu vya kuzungumza.
Nisikilize na mbele, huyu ni mbea, wewe ni mbea.
Hivi vitu vya kuzungumza.
Aelezee.
Ulikuwa unaongea.
Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzungumza. Yaani tukae tu yaani maugomvi sio mazuri. Huku gombana gombana.
Nisikilize. Wakati tunatoka kule tumesemaje? Uje tuonyeshe mtu alifanya alijaza hiki. Si umeelewa?
Ndio. Mbea.
Tumekuja ili tufanyeje? Tumjue mtu alijaza. Si ndio huyu?
Sasa labda hatujafika.
Ha?
Si ndio huyu?
Yaani mimi nimempa mimba huyu?
Bwana wewe sikiliza.
Huyu ndo Cheusi.
Sikiliza bwana, usinichanganye hapa.
Ndio.
Yaani
Mume wangu. Yaani huyu hapa kaja kanikuta mimi nimelala hapa chini. Vipi shemeji? Mbona kama vile umelegealegea? Nikamwambia jamani najisikia kuumwa. Unanielewa? Akaniambia, yaani najua tu Cheusi ukashaenda kukutengeneza. Cheusi anamtaka mume wako, hata ile mimba alionayo
Mimi
mimi na ugomvi tofauti.
kampatia mumeo.
Mimi na mambo ya ugomvi.
mumeo sina mazoea naye. Mimi nimeanza ni jamani wewe Laxy.
Kwanza mimi yatima. Mimi mnavyoniona maisha yangu magumu.
Kwa kama yatima ndio useme umbea.
Kwetu
Yatima.
Yaani huyu mbea huyu.
Mnyanyua, mnyanyua. Mnyanyua, mnyanyua, mnyanyua.
yaani mimi blaza.
Mnyanyua, mnyanyua nimuulize maswali. Mnyanyua.
Yaani mimi nitawaambia.
Ngoja, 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 ngoja.
Mimi na nini? Blaza.
Aeleze maneno yote hayo katoa wapi?
Wewe, ngoja, wewe unapotoa
Sikiliza.
Si watu wazima na familia zetu.
maneno, unapotoa maneno hapo, wewe unapotengeneza maneno yako unapata faida gani tuambie?
Yaani mimi mnavyoniona. Mimi hapa kwanza sijawahi kudanganya.
Mbea mchonganishi.
Niwaambie tu kweli.
Sawa, kwa hiyo jamaa kamtia mimba mke wangu, si ndio?
Mimi nipo kwenye siku zangu.